We thank you and praise you for this tonight.
Sisi hatukutafuta kuitiwa bana ya Mungu,
For ourselves, we couldn't be called the children of God,
mais kazi ulifanya kumsalaba kwa ajili yetu
but the work you've done on the cross for us,
ndio unaturéconcilier na Mungu.
you reconciled us with God.
Tunasema asante.
We say thank you.
Bariki mchungaji wa kanisa,
Bless the elder of the church and the co-pastor, all the ministers, deacons, trustees, and treasurer, the choir, everyone who's working in this house, may you strengthen him.
fuata baministre, badiacre, administrateur, trésorier, chorale, muntu yoyote kuna kutumikia umufortifie. Na kuja kwa watoto ya Mungu magharibi hii,
And the coming of the children of God tonight, it's our joy.
furaha yetu juu kama bo abakui, sisi hatuwezi kuhubiri.
If they don't come, we can't preach.
Pourquoi Mungu babariki, bariki makazi yao ya mikono, bariki maisha yabo, bariki majamaa yabo, mjina wa Bwana wetu Yesu Kristo, amen.
Reason why God bless them, bless their work, bless their lives, bless their families. In the name of Jesus Christ, amen.
Tunaweza kuketi.
We may sit down.
Tukunaendelesha na hii ujumbe, Mungu eko naangalia
We continue with our subject, God watches
na eko nakumbuka.
and He remembers.
Il regarde, il observe,
He looks and watches
il se souvient.
and remembers.
Mungu hawezi kutuacha
God cannot leave us alone
tuishi kwa she wenyewe.
to live as it pleases unto us.
Mais ni secours munene kwa kila mtoto wa Mungu, ule yoyote eko na kimbilia kwake,
But it's a great help to every child of God, whoever is running to Him,
ule yoyote eko na mwekemea, ule yoyote eko na mtumaini.
whoever is trusting in Him, everyone is having faith in God.
Aiyo ya kusema kwa Mungu hakuna nkosa.
You must know that with God there is no mistake.
Ndani ya neno la Mungu hamuna erreur.
In the Word of God there is no error or mistake.
Juu Mungu ana na erreur.
Because God has no error or is without mistake.
Na neno la Mungu haiwezi kufanya mtu akuye mubaya.
And the Word of God, it cannot make someone to become wicked.
Munifuate mzuri. Neno la Mungu haiwezi kufanya mtu mubaya.
The Word of God cannot make one to become wicked, because the Word of God is good, and them that are receiving the Word are becoming good person.
Juu neno la Mungu iko mzuri, na wale bote beko naipokelea beko nakuwa bazuri. Kama ukuye mzuri ni kwa we mwenyewe, haina mambo ya kulangia Mungu.
If you don't become a good person, then it's your own matter. It's not a matter to say it's God,
Juu Mungu ana na ndeni na mtu hata mmoja.
because God has no debt whosoever we want.
Shenjo tuko na ndeni na Mungu.
We owing God.
Mais Mungu ana na ndeni kwetu.
But God doesn't have a debt toward us, because He paid the price for us by giving His only begotten Son.
Juu alilipa ndeni yote kwa kutoa mwana wake wa pekee. Alikuya kulipa ndeni kwa damu yake juu ya sisi tupate uzima.
He gave to pay the price by His blood for us to have life.
Hata pale Yesu Kristo alikufa kumsalaba,
And when Jesus died on the cross, God was watching.
Dieu observait toujours. Il regardait juu ya kuona scène vile kunapita.
He was looking to see how the same shall take place.
Pale walikamata Yesu mu Getsemane, Mungu alikuwa anaangalia, eko naangalia, eko na sopa.
When they took Jesus in the Gethsemane, they caught him, God was watching, was watching.
Yesu aliomba, anasema hiki kikombe hakiwezi kuonekana mbele ya macho yangu, nishipende kukikunywa.
And Jesus prayed and said, let this cup pass away from me. I don't want to drink it.
Mais Mungu alikuwa anaangalia, anasema Baba, mapenzi yangu isifanyike, mapenzi yako ifanyike.
But God was watching and said, Father, let your will, let not my will be done, but yours.
Kama huku mwenye kuitiwa kuime saa ni juu ya ufanye mapenzi yake yeye.
If you have been called to this message, it's for you to do His will.
Hakuna mtu hata mmoja, ni mhubiri, ni mtoto wa Mungu, kuna droit ya kufanya kile ye anapenda.
No one, even a preacher, a child of God, has the right to do what is pleasing unto him.
Hakuna, hakuna.
No one.
Sisi wote hapa mapenzi yetu inapaswa kufa na mapenzi ya Mungu inapaswa kuonekana.
All of us here present, our will must be disappear and the will of God be done in our lives.
Il se souvient.
Because He remembers.
Na kama yako najisouvenir, inaweza kuwa matata au inaweza kuwa mzuri kwa yoyote anaweza kumwamini.
Now, if He does remember, this be very difficult for us, or it may be good for us, for whoever who believes in Him.
C'est pourquoi frère, eko natuelezea ya kusema
Reason why, brothers, he's telling us and say,
pourquoi mon fils,
why, my son,
we mwana wa Mungu, mtoto wa Mungu, hakuna mtu hata mmoja Hapo mtoto wa shetani.
you a child of God, a child of God. There is no one among us who is a son of Satan.
Hakuna mtu hata mmoja.
No one of us.
Me unaweza kujifanya we mwenyewe mtoto wa shetani mkutaka kwako.
But you may make yourself to become a child of Satan by your own will.
Juu Mungu ana dictateur.
But because God is not a dictator, He's given the free moral agency to each one of us.
Eko nachia mtu yote liberté. Mais hii liberté Mungu eko na kuachia, inapaswa ufanye nayo angi sana.
But the freedom that God gives you, you must pay attention with that.
Eko naendelea nasema, mwana wangu, serais-tu épris d'une étrangère?
Be watchful with that. He continues, my child, what will thou, my son, be ravished with a stranger woman?
Koma we mtoto wa Mungu unaweza kuanguka mu mikono ya kahaba?
How come you, child of God, be fallen in the hand of a prostitute?
Utaanguka mu mikono ya kahaba je?
How can you go in the hand of a prostitute?
Kile kilikukosa ni kitu gani?
What is mixed lacking unto you that God cannot help you with?
Kile Mungu hawezi kukusaidia. Kile unaweza kumwomba anashindwa kukupatia.
What you can ask to God and He failed to give you.
Joseph muile preuve, ange gardien alikuwa pale.
Joseph, in that trial, the angel was next to him.
Mungu mbingu kuna observe mwanamke kuna mchokozi.
The God from heaven above was watching, and the woman was now trying to joke with him, and just like, lie with me, lie with me.
Couche avec moi, couche avec moi. Mais Joseph aliyuya kusema, il y a quelqu'un qui m'observe et qui va se souvenir.
But Joseph knew that there is someone who's watching over me, and he's going to remember.
Kama nakumbuka inaweza kunikutesha ni kuliko nijisauve muhii situation.
If he remembers, that may be difficult for me. Reason why I may just escape in this situation.
Wapendo Mkristo, tunapasha kushimamisha kubumbafu wetu wote na kutembea kwa njia ya Mungu.
Beloved one in Christ, we must stop all our foolishness in walking and walk in the will of God.
Juu machi tuko nacheza leo ni match final.
Because the play of the game we are doing is the final game.
Hakuna âge de l'église ingine itakuya.
There won't be another age of the church.
Tuko kumwisho ya âge de l'église, kizazi ya bavainqueur.
We are at the end of the church age. The generation of overcomers, how you can sell yourself?
Koma unaweza kujujisha? Utajujisha je?
How can you sell yourself?
Utakanye nini kwa mwanamke?
What are you going to profit in women?
Utapata nini kwa mwanamke?
What are you going to gain in women?
Na kizuri kani kiko
And what good can you find in there?
inapaswa kuangalia.
You must watch.
Comment tomber dans les mains d'un étranger et embrasserais-tu le sein d'une inconnue?
How can you fall in the hand of a strange woman and embrace the bosom of a stranger woman?
Uko déjà marié, uko déjà marié, wakurespecte bibi yako, un inconnu hapana.
You are already married. You are already married. Instead of respecting your wife, not a stranger woman, how can you fall in the hand of a stranger woman?
Mais comment utaanguka mu mikono ya un inconnu? Unaanguka je?
How?
Ni kusema hakuna boka ya Mungu.
It means there is no respect, fear of God.
Juu kama watu beko na boka ya Mungu, anapaswa kuogopa mke wake.
If someone does fear God, must fear his wife.
Hata niko mbali, siwezi kwenda kwa mikono ya mwanamke mwingine.
Even if I'm far away, I cannot go in the hand of another woman.
Juu wapendo Mkristo,
My beloved one in Christ, today
hapa sasa hatuwezi kutunza tena kilonda à la légère.
we cannot heal a wound, take it lightly.
No,
The healing process, take it lightly.
kilonda kyote il faut kukitumika, hata kinakuuma, hata kinakuuma,
Any wound, we must work on it, even if it's painful, even if it's painful to you, better be healed than dying with that.
upone kuliko ukufwe. Ah, c'est pourquoi kama tuko na ubiri neno la Mungu, un prédicateur c'est comme un prophète.
Reason why, if we do preach the word of God, a preacher is like a prophet.
Kama kuna ubiri, kuna tabiri, mais kama una bien instruit, unaweza kusema ananihubiri.
Whenever he preaches, he's prophesying. But if you're not well instructed or teaches, you're going to say he's preaching me.
Na nilishavielezea ya kusema nishihubiri yake mimi chapana, niko na ubiri batu, na kama niko na ubiri batu pengine kama huna nord
I've told you, I don't preach trees. I'm preaching to people. And if I preach to people, maybe if you're not in order with God, you're going to say, but he was being told.
utasema banamwelezea, abanielezea yake, mais Mungu ye eko na observe, eko na kuona.
They don't tell me. But God himself is watching. He's seeing you.
Amen.
Amen.
C'est pourquoi frère, tusopokeni kule tunatoka ni mbali, kule tukunaenda kunakuwa karibu sana, karibu kabisa.
Reason why, my brothers, need to pay attention. Where we came from, it's far. Where we're going to, now it's drawing nigh. Our target is drawing nigh.
Tunaona huyu mwanamke ule balicheza kama ni ku Belgique, kama ni wapi, wa huko Sud Africa.
You see this woman. And this woman,